Waziri wa Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu pamoja na timu yako. Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na wakuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama.
Salama. Nimeambiwa kuna mamea wako hapa, wenye vitu halmashauri wote, natambua uwepo wenu.
Anayemwakilisha mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu.
Tambua uwepo pia na nimefurahi dada yangu
kwamba yupo Gertrude Mongella, Balozi Gertrude Mongella, kwa jina jingine Somo. Si wote tuliofika ngazi hii, yule ndo somo yetu. Nimefurahi kukuona dada. Waheshimiwa mabalozi wa Kenya, Burundi na Uturuki, nitambue uwepo, najua hayupo hapa, lakini kwa sababu tuko live anatuangalia, kakaangu Said Salim Bakhresa, najua anatuangalia. Tulitamani kuwa naye hapa, lakini popote alipo tunamshukuru sana kwa kazi hii. Ndugu mtendaji mkuu wa Azam Media Limited, kakaangu Tido Mhando, lakini pia nitambue uwepo wa wakuu wa makampuni mbalimbali ya Bakhresa au ya Azam, lakini pia idara mbalimbali za Azam Media Group. Nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali wa serikali, taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi, uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha
Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na wote waliofuatana nao. Nitambue pia uwepo wa viongozi wetu wa dini ambao wametutakia dua nzuri sana hapa, lakini viongozi wa vyama vya siasa, kakangu Lipumba na wengine wote wa vyama vya siasa, Mama Magufuli na kuona kwa mbali, sio Mama Magufuli Janet, hapana, huyo amezaa mtoto Magufuli, ndio tunamuita Mama Magufuli. Nitambue uwepo wana michezo, nimemwona Filbert Bayi kwa mbali na wana michezo wengine, wasanii, watoto wangu wasanii. Nilimuona Big Boy yuko wapi? Nani, JB, nilimuona tu kwenye kamera, yuko kule na wenziwe wote waliokuja nao. Waheshimiwa wageni waalikwa, wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miaka 10 ya Azam TV daima damdamu. Asanteni sana waheshimiwa. Awali ya wote, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika shughuli nyingine iliyo muhimu sana kwa taifa letu. Nataka ni kupongeze Mheshimiwa Nape, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, pamoja na uongozi wa kampuni ya Azam Media Limited kwa maandalizi mazuri sana ya shughuli hii iliyoambatana na wimbo mahsus kwa ajili ya mradi wa DTT. Wakati wimbo unapigwa, nimefurahi kwanza kile kitambulisho cha ule wimbo ukanipeleka pahali ambapo kila ninaposafiri watu wangu hawa lazima wabebe king'amuzi cha Azam. Huko huko niliko lazima wanifungie. Lakini wimbo ulikuwa na vionjo vyake vya machezo, lakini pia na wimbo wenyewe. Asanteni sana, nawapongeza sana. Lakini mpongeze mjukuu Georgina Magesa, nimpongeze sana. Alipokuwa anasemwa hapa nilikuwa sipati picha, nilipomuona nimepata picha. Ni katoto kajukuu ka Kiafrika ambako kina mtazamo wa mbele na mtazamo mkubwa. Kameanza kazi ya kuandika vitabu katika umri ule. Mungu amkuze, Mungu ampe, amnyoshe, afike pale anapotaka. Nampongeza yeye binafsi, lakini na wazazi wake waliomtengeneza kuwa hivyo. Inshallah Mungu atamfikisha anapopakusudia. Nitoe shukrani nyingi pia kwako Waziri na Azam Media Limited kwa kunialika. Singenialika nisingekuwa hapa leo.
Kwa mimi hii ni day out, kwa hiyo nashukuru sana. Nimepata fursa ya kuja kuwaona kina Halima Shebuge na Dani. Namtizama Dani sijamuona, sijui yuko wapi. Akina Rajabu na nani yule anasema sana kwenye filamu Mkanda, Ilham Rashid, kako wapi na kenyewe, na wengine wengi. Ilham yuko nyuma. Memwona pia nani, Yvonne, nilikuwa natafuta jina la pili, Kaluta, Yvonne pamoja na Barwani.
Kaluta.
Nawashukuru sana kwa kunileta leo na nikawaona live baadhi ya wengine ambao nilikuwa sijawaona. Nashukuru sana. Ndugu zangu, leo tuko hapa kwa shughuli maalum ya uzinduzi wa Digital Terrestrial Television au DDT, na nimeambiwa kwamba na nimeona mwenyewe kwamba sasa masafa ya ardhini yataongeza wigo wa kuwawezesha Watanzania wengi kupata habari, matukio na burudani ndani na nje ya nchi kwa ubora na kiwango cha kimataifa. Hongereni sana. Aidha, nitumie fursa hii kutoa pongezi maalum kwa mwekezaji mzawa kakangu Said Salim Bakhresa kwa uwekezaji mkubwa aliofanya katika kampuni hii ya Azam Media Group, na hapa pongezi ziende kwa Abubakar na mwenzie kwa kazi kubwa ya kusimamia sekta hii. Uwekezaji ambao umesaidia kuimarisha sekta ya habari na utangazaji kutokana na mageuzi endelevu ambayo yamekuwa yakifanyika tangu kampuni hii ilipoanza miaka 10 iliyopita. Kwa sasa Azam Media Group imekuwa ni moja ya vyombo vya habari vilivyojengea sifa kubwa nchi yetu Tanzania na katika mataifa ya nje. Hii ni kutokana na mapinduzi makubwa kama ilivyosema yalikuwa yakifanyika kwenye utangazaji na kwa sababu ya uwekezaji katika miundombinu na ubunifu ulioambatana na ubora wa maudhui yanayotayarishwa na kurushwa hewani kupitia televisheni, redio na mitandao ya kijamii. Nilikuwa naongea na Tido, namwambia katika kuwapongeza Azam Media Group, nikamwambia mimi nina kistudio kidogo tu cha TV na kinanishinda, kinazorota zorota, kwa hiyo hebu vuka maji kanisaidie kule. Sasa uwekezaji huu ukiuona kwa mwenzio lazima usaluti na uheshimu sana. Hongereni sana. Na kwamba sote tunaona jinsi Azam Media ilivyojikita katika kutangaza michezo na burudani ikiwemo soka, mchezo wa ngumi. Wote sasa hivi tunamjua nani? Mandonga. Mandonga Mtukazi, si ndio? Tunamjua kupitia Azam TV na wenziwe wengi. Lakini pia tamthilia kama tulivyosema na vipindi vingine vizuri ambavyo vinaiwezesha jamii kupata burudani na kujifunza mambo mbalimbali kama vile sayansi na teknolojia, uzalishaji pamoja na biashara. Na hapa nataka nitoe pongezi maalum vile vile kwa wanahabari wanawake waliopata tuzo maalum kwa umahiri wao katika fani ya habari. Kwa namwangalia dadangu Bi Hadija na age yake ilipokwenda, nikamrudisha nyuma alipokuwa kijana alikuwaje, na sauti ile ambayo imesifiwa hapa, basi mambo ni mazuri. Na wengine kina Edda Sanga wote tunajua sauti yake. Dada Debora na vipindi vya watoto, kisikia tu ile intro ya kipindi cha watoto unajua Debora Mwenda anaingia. Na wengine wote waliopata tunzo leo nawapongeza sana sana sana. Hiyo ndo kazi ya wanawake. Wanawake tukikaa pahali hatuna dogo, tuna mambo mazuri sana. Kwa nizidi kuweka mkazo kwa watangazaji wanawake kina Halima, kina Ilham na wengine, kina Yvonne. Nyendo za kufata ndio hizo. Miaka 5 10 ijayo tuje tutoe zawadi kwenu. Asanteni sana. Ndugu wananchi, nimejulishwa kuwa mradi huu na kama mlivyosikia umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 50 za Kitanzania. Si pesa ndogo, bilioni 50. Nikipewa mimi leo sijui naenda kujenga madarasa mangapi mengi au vituo vya afya vingapi.
Si pesa ndogo kuweka kwenye mradi wa aina hii. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini nimeambiwa minara 21 imeshajengwa katika miji ya Dar es Salaam, Tanga, Kilimanjaro, Manyara, Arusha kama mlivyoona nimeongea na mkuu wa mkoa akiwa pale, Mara na Shinyanga. Mikoa mingine ni Geita, Simiyu, Mwanza, Kigoma. Mwisho kule watakuwa wanaona kila tunachokiona Dar es Salaam, Tabora, Singida, Dodoma, Morogoro, Mbeya, Rukwa, Mtwara, Lindi, Ruvuma na Njombe. Kamuza kakaangu Tido, mikoa iliyobaki mnafanyaje? Kasema tuna mpango mpya sasa wa kwenda kote kwengine kuliko baki. Kwa hiyo hongereni sana na Mungu awawezeshe muweze kufika kote. Hakika huu ni uwekezaji mkubwa sana kwa taifa letu ambao unakwenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ibara ya 125 inayosema kuhakikisha sekta ya habari inaboreshwa ili kuwaongezea wananchi furaha au fursa ya kupata habari kwa kuongeza wigo wa upashanaji wa habari. Hivyo ni wasihi muendelee kuwekeza ili wananchi wote nchini waweze kunufaika na matokeo ya uwepo wa miundombinu hii. Lakini likanikumbusha jambo jingine, nikasema kwamba mwezi huu ni mwezi wangu wa minara. Lakini alafu ikanijia kichwani ni ujanja wa waziri. Tarehe 13 mwezi huu nimekwenda kuzindua minara 700 na ngapi na 56 na 58 inayokwenda kujengwa na makampuni ya simu nchi nzima. Lakini na minara mingine 300 na inayokwenda kupata upgrading kutoka 2G kwenda 3G, 4G. Lakini kubwa zaidi, minara mipya inayokwenda kujengwa ita accommodate 5G. Kwa hiyo Tanzania tunakimbia. Kazi ile niliyoifanya tarehe 13 na hii ninayoifanya leo, minara mingine 21 na mingine itakayokuja, Tanzania tutakuwa mbali sana. Mbali sana. Tatizo nililonalo kichwani kwangu ni moja. Kaambia waziri, minara 700 na mipya. Kuna minara ambayo tayari ipo ndani ya nchi. Kuna minara ya Azam Media Limited inakwenda kujengwa. Kuna wengine na wenyewe watakuja na minara. Nikamuuliza waziri, hakuna teknolojia ya kuchanganya yote haya yakaingia kitu pahali pamoja? Kwa sababu nchi yote itajaa minara hii. Kila unapokwenda minara, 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 minara. Ukiuliza huu Azam, huu wa Tigo, huu wa Voda, huu wa nani, nchi yote itajaa minara. Kwa nadhani tufanye kazi sasa ya kutafuta teknolojia itakayoweza kuchanganya. Najua kama serikali tunajipanga kuja na shughuli ya satellite ambayo niwahakikishie kwamba itakuwepo Tanzania. Tunajipanga vizuri, tumeanza mazungumzo, tutajenga satellite Tanzania. Kwa tuangalieni njia ambazo tunaweza tukakusanya mambo yote na nchi ikapata huduma zote kwa pamoja bila ya kuwa na mambo mengi yamesimama. Ndugu wananchi wote, tunakumbuka kuwa nchi yetu iliachana na mfumo wa analojia katika utangazaji wa television na kutumia teknolojia ya digitali tokea tarehe 17 Juni 2015. Hatua hii ilikuwa ni utekelezaji wa makubaliano ya kimataifa kutokana na faida nyingi kama vile ubora wa picha na sauti, matumizi bora ya masafa ya utangazaji na nishati ya umeme, uwezekano wa kutoa huduma za ziada kama intaneti na matumizi ya runinga za mkononi na kwenye magari kama niliyopewa leo mimi zawadi. Asanteni sana. Tanzania ilifanikisha mpango huu ndani ya muda uliopangwa. Na Azam Media Limited ni mojawapo ya kampuni 4 zilizopewa leseni ya uwekezaji mitambo ya kurushia matangazo ya ardhini ya utangazaji wa runinga kwa teknolojia ya kidigitali. Nichukue fursa hii sasa au nitumie fursa hii kuzidi kuipongeza tena Azam Media Limited kwa jitihada inazochukua katika kuendelea kujenga mitambo hiyo ili kufanikisha ufikishaji wa matangazo ya runinga kote nchini.
Naposimama hapa na kutoa pongezi nyingi nyingi, sasa kila pongezi ingie kwenye mishipa au vein za Abubakar na Tido, muweze kwenda kuwekeza zaidi ili yale yaliyo kwenye plan yatimie. Ndugu zangu, hapana shaka teknolojia hii ya kurusha chaneli maarufu kama High Efficiency Video Compression au HEVC si kuwa imeongeza ubora wa picha tu, bali pia wingi wa chaneli. Wakati nakuja nilionyeshwa mambo kadhaa ndani, nilikutana na kijana Ahmed na akanionyesha wanavyofanya ya zamani, sasa hivi na hii mpya inayokuja. Kwa kweli maendeleo ni makubwa sana, makubwa sana. Aidha, nimedokezwa kuwa kama tulivyokuwa wa kwanza katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kuhamia katika teknolojia ya kidigitali, basi pia minara hii ambayo leo tumeizindua itaifanya nchi yetu kuwa ya kwanza pia katika teknolojia ya 5G streaming ambayo itatupatia huduma kiganjani bila kuwa na SIM card. Tena ni maendeleo makubwa sana. Haya ni mageuzi makubwa na ni jambo la kujivunia kama taifa. Tunapoweka nguvu ya pamoja sekta binafsi, serikali, na kufikia hatua hii, lazima tujivune kama taifa. Tena hongereni Azam TV, Azam Media Group. Ndugu wananchi, nimekuwa nikifuatilia kwa karibu namna sekta ya habari inavyokwenda hapa nchini. Nimefarijika kuona hivi sasa kumekuwa na mwelekeo mzuri baada ya utekelezaji wa maazimio ambayo au maagizo ambayo nilimpa waziri na timu yake wakati ninamuapisha. Uhusiano baina ya vyombo vya serikali na vyombo binafsi, lakini na wizara, umeimarika sana. Najua kwenye kuzungumza hakukosekani suluhu. Mnapozungumza mkajua shida ni nini, matatizo yako wapi, ndipo mnapopata mwanya au fursa ya kurekebisha yaliyopo na tukaenda. Sheria na kanuni peke yake na kusimama kwenye hizo hakutatui matatizo, bali huongeza matatizo. Kwa ni kupongeza waziri na timu yako, lakini na vyombo binafsi pia, kwamba sasa mmeamua kukaa pamoja kuzungumza na kutatua matatizo yaliyopo, na sasa tunakwenda vizuri, kelele zimepungua sana. Nakumbuka siku moja nikiwa makamu wa rais, ndugu yangu pale pamoja na kaka Tido, "Mheshimiwa, tunaomba kukuona." "Nyie nani?" "Mi Tido." Nikasema Tido siwezi kukataa. "Unakuja na nani?" Akanitajia jina la mwenzie, kaambia njoni. Wanafika Azam Media Group, sijui sisi wa kwanza kujenga, alafu mmekwenda kutoa ruhusa, alafu mmekwenda mambo chungu mzima. Nikaambia nayabeba, nayabeba. Nilianza kuyafanyia kazi, lakini sasa nayafanyia kazi vizuri zaidi. Nawashukuru sana. Ndugu zangu, mtakumbuka kuwa tarehe 6 Aprili mwaka 2021 nilikutana na wahariri wa vyombo vya habari Ikulu Dar es Salaam. Niliwasikiliza na tukapeana maelekezo kadhaa ili kuimarisha zaidi uhusiano wa serikali na vyombo vya habari na pia kuboresha zaidi sekta ya habari nchini. Nimefarijika kusikia kuwa baadhi ya mambo tuliyokubaliana tayari yametekelezwa, likiwemo la sheria ya vyombo vya habari ambayo tayari ilishasomwa mara ya kwanza bungeni, lakini kanuni zimepitiwa, viwango kadhaa vilivyokuwa vikichajiwa vimeshushwa. Nataka niseme nimesikiliza niliyoyapata hapa leo, na nakushukuru waziri kwamba tayari ulishaunda tume au kamati ya kushughulikia lile moja kiongozwa na kaka Tido na upande wetu serikali. Niseme tu kwamba serikali tunasubiri kazi itakayofanywa na kamati ili tuyafanyie kazi mapendekezo yatakayoletwa, lakini naomba msirashi, tulieni, someni sekta kwa vizuri, mubainishe changamoto na matatizo yaliyopo ili mtuletee vitu vinavyotekelezeka, msijaze jaze tu humu ndani. Lakini katika kujenga mahusiano pia waziri amesema hapa kwamba magazeti kadhaa na TV za mikononi zilipewa ruhusa kuendelea na kazi zao, na Na mimi nataka niseme, unajua wakati mwingine mwanadamu unajitia tu hofu ya jambo, kisha kuliangalia jambo ukijitia hofu mwenyewe unaliogopa lile jambo, unaogopa hata kulianza. Lakini ukisema si chochote, hebu tuanze tuone itatokea nini, basi mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo hofu ya kuzuia magazeti, TV za mikononi nini, tumesema hebu wafungulieni, lakini kaeni nao kitako, angalieni na waambieni waende na maudhui ya nchi yalivyo, yaende na sheria za nchi zilivyo, waende na hiki kilivyo. Mmesikia tena kelele? Hatukusikia kelele. Lile kelele kubwa lililokuwa la uhuru wa habari sasa lipo, vyombo viko huru, vinafanya kazi zao. Lakini nataka niseme kuhusu uhuru wa habari na niupigie mstari, bali ya kwamba vyombo viko huru kusema na kuandika wanayoyataka, muhimu ni kufuata mila na desturi zetu nchini. Hilo ni muhimu sana. Mila na desturi zetu nchini ni kuheshimiana. Vyombo viheshimu na vyenyewe viheshimiwe. Hilo la kwanza. Lakini la pili, uhuru maana yake ni kujiweza wewe mwenyewe na kujiendesha na kujitegemea, ndipo utakapokuwa huru. Lakini kama unataka uwe huru kusema, kisha unarudi serikalini, tubebe tusaidie ili tuweze kusema, hapana uhuru hapo. Sasa kama vyombo vya habari vinataka kuwa huru, vijiweze kujiendesha vyenyewe kama inavyojiendesha Azam, kama inavyojiendesha Azam, vijiweze vijiendeshe vyenyewe, uhuru utakuwa mzuri zaidi. Lakini kama uhuru lakini huku unatembeza bakuli, hapana uhuru. Kwa hiyo niseme sana kwenye hili jambo la uhuru, kuangalia mila, desturi zetu, maudhui yanayotufaa ndani ya nchi hii, lakini pia kujitegemea. Mimi leo ukiniletea msaada lakini unaufunga na kitu chengine ambacho hakitaleta bashasha ndani ya nchi yangu, nitakwambia hapana, ondoka na pesa yako, niachie na nchi yangu, nifanye ninavyoweza, nilete bashasha kwa watu wangu. Sasa huo ndio uhuru. Sio unapewa pesa, unafungwa na masharti, unabeba, huko huru kabisa. Kwa hiyo nihimize tu uhuru wa vyombo vya habari, ingawa niseme serikali tuko pamoja nanyi, talieleza huko mbele. Lakini pia niseme nimetiwa moyo pia kusikia kuwa kwa mara kadhaa mmekutana na wadau, waziri mmekutana na wadau ili kupokea maoni yao na kujadiliana kuhusu marekebisho ya kanuni na sheria. Imenitia moyo na ni matumaini yangu kwamba sheria itakapotoka haitakuwa tena na malalamiko. Nadhani umekaa nao vizuri, mmeelewana, sheria haitakuwa tena na malalamiko. Sasa katika muktadha huo niseme tu kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi kuhakikisha uendelevu wa sekta ya habari kwa upande wa teknolojia za utangazaji, na nimejulishwa kuwa mwaka juzi 2021 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ilifanya mapitio ya mfumo wa leseni na udhibiti wa sekta ndogo ya utangazaji ili kuboresha mazingira ya utendaji kazi katika sekta hiyo. Aidha, kumekuwepo na mashauriano baina ya serikali kupitia wizara lakini na wadau mbalimbali wa sekta hii ya utangazaji ili kwa pamoja kuona namna bora kuendelea kuboresha eneo hili. Tumepiga hatua, lakini bado mengi yanahitajika kufanywa. Kwa tutakapokwenda pamoja, tutaweza kufanya makubwa zaidi kuliko haya ambayo tayari tumeshafanya. Nitoe rai kwa wadau wa sekta hii ya habari kuendelea kufanya kazi kwa ukaribu zaidi na sisi serikali ili kuiwezesha nchi yetu kufikia malengo tarajiwa katika eneo hili. Ndugu zangu, kama nilivyoeleza awali kuhusu sekta ya habari kwamba ni muhimu katika maendeleo ya taifa lolote lile duniani, hivyo niielekeze Wizara ya Habari kama nilivyosema kuchukua hatua zote, lakini pia yale yaliyosemwa hapa leo kwenda kuyafanyia kazi, na nipate mrejesho wa jinsi mlivyowafanyia kazi Kwa kushirikiana na wadau wenyewe wa sekta husika ili kurahisisha utendaji kazi wao. Kwa niseme tu kwamba changamoto tumezisikia, waziri yuko hapa, TCRA yuko hapa, Dr. Jabir yuko hapa. Kwa hiyo watayachukua na kwenda kuyafanyia kazi. Ya kamati kama nilivyosema, tunasubiri mapendekezo ili nasi serikali tuyafanyie kazi. Sasa kabla sikumaliza hotuba, napenda pia kutumia nafasi hii kuipongeza Azam Media Group tena na tena kwa uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya michezo na sanaa. Mnatukuza kwa kweli, mnatukuza na tumekuwa kisawasawa, ingawa bado, lakini tunaomba msichoke, endeleeni kutushika mkono ili wanamichezo wetu na wasanii waweze kukua zaidi na zaidi. Natambua kuwa mmekuwa mkiwekeza kwa udhamini katika ligi kuu kama ulivyosema mtendaji mkuu toka mwaka 2013-14, fedha nyingi sana zimewekezwa huko, tunawashukuru sana. Nataka niwahakikishie tena kuwa serikali inatambua mchango huu mkubwa mnaoutoa katika sekta mlizoamua kuwekeza na kwamba bado kuna wigo mpana mnaweza kuwekeza. Njoni serikalini tujadiliane na tuone jinsi tutakavyoweza kuwarahisishia ili muendelee kuwekeza katika maeneo mengine katika sekta hii. Kwa kuwa nimezungumzia mambo ya michezo hapa, sasa nitumie jukwaa hili hili kuipongeza timu yetu ya Yanga. Wameingia na timu yetu ya Simba, wamecheza kwenye hayo mashindano vizuri, na niliwapa msukumo kidogo, wamefanya vizuri. Lakini kwa bahati moja imeishia katikati, Yanga imeendelea na wapongeza sana. Sasa Yanga inakwenda kwenye fainali, si ndio? Sasa niseme yafuatayo. Nilianza na mechi hizi milioni 5 kwa kila goli la ushindi. Waliposogea nikasema sasa milioni 10 kwa kila goli la ushindi. Tunapokwenda kwenye fainali ni milioni 20 timu ikitoka na ushindi. Milioni 20 hii haitakwenda kafungwa mbili kafunga moja, hapana. Yawe magoli yote yameipa timu hii ushindi. Kila goli milioni 20. Lakini zaidi ya hapo, serikali itatoa ndege kuwapeleka katika mchezo wa fainali. Sasa ndege hiyo itabeba wachezaji, itabeba washabiki, na naomba sana wale viongozi wa TFF na mchezo huu kuwapa moyo kama serikali tunavyofanya, kuwapa moyo, kuwasemea vizuri, ili tuwape hamasa waende wakamalize mchezo huu vizuri sana. Kwa upande wa serikali ni hivyo, 20 milioni kwa kila goli la ushindi, lakini ndege maalumu ya kuwapeleka, kuwasubiri na kuwarudisha. Mwisho niseme kwamba Azam TV mmetuonesha njia. Mmetuonesha njia na mmetekeleza mmoja katika mambo yanayomfanya mwanadamu aishi vyema. Mwanadamu anaishi vyema kwa chakula, makazi mazuri, lakini pia makazi, malazi na chakula. Anaishi vizuri akiwa na hivyo. Lakini pia furaha, burudani ni sehemu nyingine inayofanya mwanadamu aishi vizuri. Kwa hiyo Azam TV kupitia channel zenu za michezo, kupitia tamthilia, kupitia kutupasha habari, mnatupa burudani na mnatuongezea uhai kwa kweli. Asanteni sana. Sasa kama nilivyosema, serikali kwa upande wetu hatuna la kuwapa, ila tutashirikiana nanyi katika kuhakikisha Kwamba sasa tunaelekea kwenye mitambo ya utangazaji ya ardhini, huku jitihada zikifanywa za kuanzisha taasisi itakayokuwa inashughulikia masuala ya anga, ndio ile nilisema satellite au space agency, tutaianzisha Tanzania kuhakikisha kwamba matangazo yetu yanarushwa pia kwa njia hiyo. Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru wote mlioshiriki nami katika shughuli hii maalum ya kuzindua mradi huu wa DDT, Digital Terrestrial Television, kupitia Azam Media Group. Hongereni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, Azam Media Group.